Nikukaribishe tena ikiwa ni siku nyingine katika kusikiliza na kutazama makala mbalimbali zinazokujia kila siku. Langu jina Aisha Salum na makala ya leo inaenda kwa jina la Serving Water na Mazingira. Nikusihi ungana nami kuanzia mwanzo hadi tamati kupata kufahamu kitu gani kimejiri na kitu gani cha kujifunza. Naomba nitunze ili nikuhudumie kila unaponihitaji kufurahi na mimi. Nina haki na nina umuhimu wangu, na ndio maana nilikuwepo miaka na miaka na nitaendelea kuwepo. Afya bora inatokana na mazingira masafi. Na mazingira ni kila kitu kinachomzunguka binadamu, nikimaanisha mito, mabonde, miti, mabwawa, maziwa, bahari na vitu vingine vyote unavyoviona. Hebu tuangalie hapo kidogo katika upande wa bahari. Unajua, katika swala zima la afya, wataalamu wetu wa afya wanasisitiza sana tutumie vyakula mbalimbali ili kujenga na kuimarisha miili yetu ikiwa katika hali ya ubora na uimara. Mojawapo ya chakula ni samaki. Hivyo ulishawahi kujiuliza kwa nini tunafagia uwanja nje ya nyumba alafu usiku ukifika tunalala ndani? Jibu lake ni kwamba hata kama uwanja ukiuona muda huo hauna umuhimu kwako, basi hakika kuna wakati utauhitaji na utakuwa na umuhimu kwako. Ni kikubwa kutambua kila kitu kilichopo katika dunia hii kina umuhimu wake. Na ndivyo hivyo tunapaswa kufanya usafi sehemu za fukwe mwa bahari, hata kama samaki anaishi kwenye maji, kwa sababu iko siku utahitaji nchi kavu kuitumia kama ni sehemu mojawapo ya mazingira. Wanasema ukijua kukitumia kitu basi jua kukisafisha na kukitunza. Wengi tunafahamu kuna magonjwa mbalimbali yanayotokana na uharibifu wa mazingira, hali ambayo inafikia hatua kuna baadhi ya watu wanapoteza maisha kutokana na magonjwa hayo. Ngoja nikujuze kitu kimoja. Unapokuwa katika nchi fulani au mkoa fulani, basi ni vyema ukajivunia na kuvitunza vile vitu mlivyobarikiwa katika eneo fulani. Naweza nikasema pongezi kwao na hongera kwao. Hawa ni vijana kutoka Serving Water, vijana mashuhuri, vijana wapenda mazingira, vijana wapenda maendeleo, vijana wazalendo katika nchi yao. Ni vyema tukatambua kila kitu kinatokea ni kwa sababu. Hata kama mtu akifanya jambo na ukamuuliza, mwingine atakwambia tu nimejisikia. Basi tambua hiyo ndiyo sababu. Amefanya kwa sababu amejisikia. Vijana kutoka Serving Water kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwa pamoja wamejitokeza katika kufanya usafi sehemu mbalimbali za fukwe za bahari jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kama njia mojawapo ya utunzaji wa mazingira katika maeneo hayo, lakini pia ni kusaidia watumiaji wa maeneo hayo pamoja na wakazi wa karibu ya maeneo hayo kuwaepusha na magonjwa mbalimbali yanayotokana na uchafuzi wa mazingira. Huyu ni Jacqueline Christopher, kijana wa kike mwenye kujituma na kutafakari mambo yenye maana na ya msingi na yenye kutoa elimu kwa jamii na taifa kiujumla. Huyu ni muhusika mmojawapo kati ya wahusika wa Serving Water. Kama hapo awali nilikujuza, kila kitu kinatokea ni kwa sababu. Kwa upande wake anaeleza kitu gani kilichopelekea na kuamua kuungana na wadau wengine katika kufanya usafi sehemu za fukwe za bahari.
Lakini kama tunavyoona bado hali ni mbaya, na tunawaita vijana wazidi kushirikiana nasi, na hili ni zoezi ambalo ni endelevu kwa sababu bahari kila siku inapokea pamoja na kurudisha uchafu ambao unaupata. Na kwa hivyo nawaita vijana wote na naiomba pia serikali iweze kuingilia kati kwa kutupa ushirikiano wa vifaa pamoja na vitu vingine ambavyo tunavihitaji ili kuweza kufanikisha usafi katika hizi fukwe zetu. Mwisho wa siku sisi ndio ambao tupo katika hizi fukwe, na kwa hivyo sisi inabidi tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha usafi wa hizi fukwe.
Unajua, katika maisha kuna vitu viwili. Unaweza ukafanya jambo lisilo la maana, kuna watu watakuunga mkono. Lakini pia unaweza ukafanya jambo la maana, kuna watu watakuunga mkono. Na hii inatokana na matokeo ya kundi la watu uliokuwa nao na upeo wao. Jacqueline Mtesha pia ni mmoja wa wadau na miongoni mwa watu waliohusika katika kufanya usafi fukwe za bahari. Yeye kwa upande wake anazungumziaje?
Habari. Okay, naitwa Jacqueline Mtesha, ni project coordinator katika Serving Water Initiative. Hii initiative ni ambayo imeanzishwa na baadhi ya vijana baada ya kuona kwamba fukwe hii au eneo hili la bahari linapokea sana uchafu na baadaye linarudisha uchafu. Kama tunavyojua eneo hili ni engo ya peninsula, kwamba ina mikondo mbalimbali ambayo ni mikubwa Leta uchafu baharini. Kwa hiyo ikaonekana kwamba maeneo haya yanazagaa matakataka mengi yasiyokuwa na mwelekeo wala hamna watu ambao walikuwa wanayafuatilia. Sisi kama vijana tukajiorganize kwa pamoja, tukaamua kuja kwa pamoja kuanzisha hiki kitu, tuwe tunafanya usafi katika ili eneo hili la bichi, maana mwisho wa siku wanufaika ni sisi wenyewe, jamii kwa ujumla, watu ambao tutakuwa tunatumia bichi hii kwa ajili ya mazoezi na mambo mengine. Ili tuweze kulinda afya zetu ni lazima tufanye mazingira yawe rafiki na sisi ambao ni watumiaji. Lakini pia tungependa kuomba serikali na mashirika ya watu binafsi yaweze kutuunga mkono ili tuhakikishe kwamba tunapata vifaa vya kutosha, vitu vya kutosha ambavyo vinahitajika tuweze kusafisha kwa pamoja, lakini hata watu mbalimbali tunaweza kuwakaribisha wawe pamoja na sisi katika kusafisha eneo hili ili kapate kuwa ni mazingira kapate kuwa mazuri na yakapate kuwa salama sisi watumiaji.
Unajua, kila sehemu kunakuwa na utaratibu na ni vyema kuzingatia na kufuata sheria iliyowekwa katika mahali husika. Ila haimaanishi kwamba kufanya jambo la kijamii basi ni wale wale waliopangwa, la hasha. Mtu yoyote kutoka eneo lolote anaruhusiwa kufanya jambo lenye kuisaidia jamii na taifa kiujumla. Ndivyo hivyo Abdalla Kambi ambaye ni mjumbe wa kamati ya mazingira, kwa upande wake amewapongeza vijana wa Serving Water kwa kujitoa na kushirikiana nao katika kufanya usafi fukwe za bahari.
Mimi kwa jina naitwa Mwalimu Abdalla Kambi, ni mjumbe wa kamati ya mazingira la Bonde la Mpunga. Kwanza nawapongeza kwa hii hatua ambayo mmeichukua kwa kufanya usafi maeneo yetu ya bahari. Ili nawapongeza sana kwa sababu haya mambo ya kufanya usafi ilikuwa mambo yetu sisi watu wa serikali ya mtaa kushirikiana na BMU. Nawapongeza sana kwa hatua hii ambayo mmeifanya, mmetusaidia kuweka mazingira ya bahari safi. Nawapongeza sana. Pili, kwa sababu taarifa haina maandishi, lakini taarifa ya mdomo, lakini haina shida sana kwa sababu mimi ndo ni mjumbe wa kamati ya mazingira. Nilipopata taarifa jana, nilipoelezewa nikamwambia basi nyinyi fanyeni, mimi nitakuja. Na kutokana na majukumu leo Jumamosi nilikuwa nayo serikali ya mtaa, nilishindwa kuja kwa wakati, nimechelewa, lakini nimeamua nifike hivyo hivyo kuja kuangalia na kuwapongeza kwa hatua ambayo mlioichukua. Nawashukuru sana.
Ni vyema tukajifunza kila tunachokiona katika jamii zetu. Tujifunze kuwa watofauti, tufanye vitu vyenye mchango na vyenye kuifunza jamii, tujitoe katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kikubwa na cha msingi, tutunze mazingira nasi yatutunze. Hii itapelekea hata kuepukana na magonjwa yasiyo ya lazima ambayo yanasababishwa na uchafuzi wa mazingira. Wanasema lenye mwanzo halikosi mwisho, lakini mwisho wa hatua ya kwanza ndio maandalizi ya hatua inayofuata. Hadi kufikia hapa sina la ziada katika makala yetu fupi ya Serving Water na Mazingira. Jina langu Aisha Salum, ndiye niliyekuandalia na kukusimulia makala hii. Tukutane tena hadi wakati mwingine.